Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosana Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Emmanuel. Emmanuel. Amina. Naamini Mungu yuko pamoja nasi na mahala popote ambapo Mungu ameweka makao, shida, dhiki na matatizo vinakuwa havina nafasi. Kwa naamini uwepo wetu wa siku ya leo kwenye hii ibada, nguvu ya Mungu iko pamoja nasi. Haleluya. Haleluya. Hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho
ni upendo.
Tunda la Roho
ni upendo.
Upendo ni maisha ya kanisa na maisha ni upendo. Naomba kila mmoja kwa nafasi yako zingatia sana haya matunda matatu, ndo Mungu mwenyewe. Ukiapa nafasi ndani ya moyo wako utaona maisha yakibadilika, kwa sababu asili ya Mungu mwenyewe hakuna shida wala dhiki wala matatizo. Lakini yote haya kanisa tunayabeba kwa imani. Ningeomba kila mmoja kwa nafasi yako, jenga imani ya kiwango cha hali ya juu. Maombi yako, shida zako, utaona Mungu akizitenda. Yote haya yanakwenda ni kwa sababu ibada zetu zinaendeshwa kiroho. Kwa hiyo nakusihi unapokuweko mahala hapa, ondoka mwilini, rejea rohoni. Kule rohoni kanisa ndiko kuna ibada maalumu, kwa sababu Mungu wetu yeye ni roho. Na uzuri na yeye mwenyewe amesema kwa sababu yeye ni roho, anawatafuta waabuduo halisi watakao muabudu katika roho na kweli. Kwa asili ya kwake yeye na nafasi aliyoitoa kwetu sisi, anachotaka kukiona ni kumsifu yeye, ni kumwabudu yeye na kumtukuza yeye. Kwa hiyo sisi kama kanisa tuliokubali kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya hii imani ya Mungu wa urejeo, ukoo mpya wa Mwansasu, ni lazima tusimame katika hiyo kanuni na misingi, lengo na kusudi. Tunataka Mungu wetu kwa imani tuliyoibeba hadhihirike kwenye familia zetu, mara pa kazi. Ni kwa sababu ahadi yake mwenyewe anasema atabariki kazi za mikono ya kwetu. Na tukumbuke hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari tuliye naye ni Yesu ambaye ni Kristo aliyerejea. Kwa imani ya kiwango cha hali ya juu, Yesu ambaye ni Kristo amerejea, na katika urejeo wake ameachilia, tumepewa miaka 1000 mingine ya kuishi pamoja na Mungu. Ndio maana tunasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Tumepewa neema hiyo nyingine. Lakini ndani ya hii neema kanisa tumeambiwa tutatawala na kumiliki. Jiamini. Kila kitu manake kilichopo duniani ni cha kwetu. Lakini hili haya yote yaweze kuwa matimilifu, tukubali urejeo wake unaachilia ufahamu.
Kubali uruhusu ufahamu wa Kristo wa Mungu wa urejeo, ukoo mpya wa Mwansasu wa kiroho uingie ndani mwako. Tukubali kubadilika kwa tabia. Tukishakubali, hakika Kristo atadhihirika. Tutaona wokovu wetu una faida katikati ya watu. Yesu ambaye ni Kristo amerejea, na tumeambiwa tukutane kwenye ibada kama hizi kwa ajili ya kumsifu. Manake tunaungana na malaika, maserafi, makerubi, wazee 24 ambao wao ni roho, hawana damu wala nyama. Kwa uwepo wetu sisi katika hizi ibada ni lazima tubadilike, tufanane nao. Tukiweza kufanana nao kanisa, hakika tutaona matokeo makubwa sana. Mbingu ni ya saba, kilele cha 12. Tumepewa nafasi moja kubwa sana ya ushindi. Lakini ili uweze kufika kileleni, manake ule mlima, uweze kufika mwisho wa mlima, mnafahamu kuna gharama. Kuna gharama kubwa sana. Si lele mama. Mlima Kilimanjaro, Mlima Rungwe na milima mingineyo yote mnaijua. Livingstone huko mnajua. Kwa kila aina ya mlima unaotakiwa kuupanda lazima uwe na nguvu. Lazima uamue kweli kutoka ndani, ndipo utakuta umefika kileleni. Pako wazi na tumepewa hiyo nafasi. Maana halisi ni kwamba ibada zetu sasa tuna ushindi, ni kweli, lakini ili ufike pale unatakiwa kweli ujitoe, ondoka mwilini, rejea rohoni. Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo kwa injili hii ya ufufuo, yeye ndio mwenye mamlaka na nguvu yake. Lakini tunajua popote anapotakiwa kuwepo Roho Mtakatifu lazima pawe patakatifu. Hapa Mungu leo amekubali kukaa pamoja nasi, yuko hapa, ni patakatifu. Na kuomba wewe vaa hilo vazi la utakatifu, utaona faida ya huyu Mungu. Ni kweli ni wakati umefika wa Mungu wetu wa kujidhihirisha katikati ya kanisa. Zaidi ya miaka 2000 Kristo hakuwa na matokeo. Kwa hiyo udhihirisho wake mojawapo katika hii hali ya urejeo ni mabadiliko. Lazima popote tunapokuwepo, tunaposema tumeokoka ni wa Yesu ambaye ni Kristo, lazima tujitofautishe. Sawa kanisa? Upande wa pili wenzetu wanasema ni wakati wa uamsho. Sisi tunasema amerejea. Na katika urejeo lazima kanisa liwe na matokeo. Mojawapo ya matokeo ni maisha halisi ya wewe uliokoka kitabia. Manake hatupendi na utakiwi tuone ukitenda dhambi. Unayesema kweli wewe ni wa Yesu ambaye ni Kristo. La pili, tunaposema Yesu ambaye ni Kristo amerejea miaka 1000, tumeambiwa tutatawala na kumiliki. Lazima maisha yako yabadilike kiroho na kimwili. Ni wakati umefika kanisa. Naomba makini, usisali kwa mazoea. Tunatangaza, manake hii vita ilishaanza na ina ushindi. Isije kawa wewe ukawa chanzo cha kumfanya Yesu wa urejeo aonekanike ni wa yule wa miaka 2000 iliyopita. Kwa tunapojadili urejeo wake wa kutawala na kumiliki, manake ufahamu wa kanisa. Kanisa lilifungwa. Kanisa lilifungwa. Ukiangalia kanisa, ukiangalia waliokoka, sio. Naomba makini, usisali kwa mazoea.
Tusali kwa mazoea. Tunataka kuona mabadiliko ya tabia. Usiwe mtenda dhambi, usilizoe kanisa. Pili, tunataka kuona mabadiliko ya maisha yako wewe kama wewe na familia yako. Udhihirisho wa Yesu ambaye ni Kristo anayekuhudumia haonekane kwako. Tunataka kuona, ndio msimu. Tunataka kuona. Ukifanya biashara uliokoka, tunataka kuona matokeo, ndio maana yake. Ukilima, tunataka tuone ukivuna, ndio maana yake ya urejeo. Tulikuwa hatuvuni ni kwa sababu ufahamu wetu haukuwepo, maanake Kristo hakupewa nafasi katikati yetu. Tukifungua biashara tuliokoka tulikuwa tunafunga, hatuwezi, ni kwa sababu hatukuwa na ufahamu. Yesu ambaye ni Kristo hakuwepo katikati yetu. Leo tunapoimba kwamba amerejea na tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki, ni lazima kanisa liwe na udhihirisho kiroho na kimwili. Kuwa serious na uokovu, hasa huu wa hizi nyakati kwenye hii madhabahu. Usiwe chanzo cha kulifanya kanisa Kristo hana faida. Mlango utakuwa wazi, kwa sababu tunahitaji injili hii iwafikie walio wengi. Unaposema Yesu ni Bwana amerejea, watu wanakutazama muonekano wako, watu wanatazama maisha yako. Narudi nyuma, wenzetu Pentekoste wanasema wao wako kwenye uamsho, wanataka kuamsha yale yaliyoletwa, yaliyopotea. Sisi tunasema ni wakati Yesu ambaye ni Kristo amefanyaje? Amerejea. Na katika urejeo amesema tutatawala na kumiliki. Lakini ndani ya urejeo tumeachiliwa ufahamu. Tulitenda dhambi ni kwa sababu hatukuwa na ufahamu, hatukuwa na Kristo. Hatukuweza kufanikisha biashara zetu, kazi za mikono yetu, ni kwa sababu hatukuwa na ufahamu. Manake hatukumzingatia Yesu ambaye ni Kristo zaidi ya miaka 2000. Sasa huu ni wakati wa kanisa kuonekana. Nne, ninaposema tutatawala na kumiliki, kila mtaa, mchawi, mganga ni lazima asalende, kwa sababu ni wakati wa Kristo wa kuonekana. Haleluya! Ndio wakati. Msifikiri tunaposema amerejea, amesema tutatawala na kumiliki, mkajua ni kitu gani. Tumetawaliwa miaka mingi, sasa ni wakati wetu, manake ile nguvu ya urejeo hatukujua nafasi yetu, manake ufahamu wetu ulishikwa mahali. Mimi kama mtume niliyetumwa na haya mafunuo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu, anga na kuzimu wanajua. Ndio maana najiamini, nifuate mimi kama kweli umeamua kuokoka, kama kweli umeamua kuokoka. Natamani sana hii ziara itakayoanza ipite Tanzania nzima. Haleluya. Natamani, lakini siwezi nikaenda peke yangu, lazima uwepo ulioamua kubadilika. Unanielewa kanisa? Ni wakati wa kumdhihirisha Yesu ambaye ni Kristo. Tumechekwa miaka mingi, maisha yetu hayaeleweki. Tuliokoka tunasema Yesu ni Bwana, tukilima hatuvuni, tukifungua biashara tuliokoka ni kulia tu, tumefunga. Ndoa kila siku, kitaka changamoto zenye ndoa ni za waliokoka. Ukitaka kuona kwenye viongozi huko ambao wako waliokoka hawana nafasi. Ni wakati wa kutawala na kufanyaje na kumiliki, kwa sababu hii dunia nguvu iliyo kubwa ni ya Yesu ambaye ni Kristo. Hatutaki kuona magonjwa katikati ya kanisa kwenye urejeo, hatutaki.
Askofu mzima unasimama mbele ya waumini unasema nilikuwa India kutibiwa. Una akili timamu wewe? Unamhubiria nani? Unamhubiria nani? Unakaa unasimama madhabahuni unaanza kuisema miungu ya India kwamba haifai, ni miungu ya ajabu ya kuzimu, alafu unaingia tena kwenye hiyo hiyo India. Ufahamu. Kristo amerejea, maana yake ufahamu umeachiliwa. Huu wimbo mimi naupenda sana, na nikiuimba na uimba kwa amani, yani kweli na furaha na nguvu. Yaani sasa na mtu ameniambia shika bunduki twende, mimi niko tayari kwa lolote. Haleluya, haleluya. Lakini ibada zetu za kushika bunduki ni za kiroho. Wachawi, waganga, wazee wa vimila, huu ndo wakati wa kusalenda kwao. Ni kwa sababu sasa kanisa limeteseka miaka mingi, limeharibiwa na wachawi, limeharibiwa na mila na desturi wazee. Leo amerejea, nani wa kumdhihirisha? Ni wewe. Kwa serious. Usije hapa kusali kwa sababu kuna uokovu, kuna makanisa yako huko. Hapa mimi sasa nataka wale ambao wanatakiwa kufanya kazi na mimi ya Kristo, kwa sababu nina uhakika kila kitu kipo. Nina uhakika utavikosa ni kwa sababu hujawa tayari kupokea ufahamu wa urejeo. Ufahamu wa urejeo unasimama kwenye mabadiliko ya tabia. Sio wakati wa kanisa kulialia. Jiandae. Kama kweli unataka kushika hili koti, ujiandae. Mimi nina mamlaka, nimeamini Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Kuzimu wanajua, miungu ya makabila na koo mbalimbali inajua. Mimi chochote nikitamka hakuna kitakachopingwa, kwa sababu ni kweli nimempokea na ni kweli nimefunguliwa nini? Ufahamu, naijua haki yangu. Kanisa lazima uijue haki yako. Lazima ujue haki yako ya kutawala, kutawala na kumiliki. Lazima ujue vizuri vyote. Hii dunia mnayoiona ni haki yetu sisi, sio ya hao. Kwa hiyo manake popote tutakwenda, tutatamka, vitaachiliwa. Haleluya. Kwa makini, pokea huu moto, pokea hii hamasa, pokea mtu wa Mungu, pokea hii hamasa. Kuwa serious, pokea hii hamasa. Sio wakati wa kuwa maskini huu. Leo hii unapookoka zaidi ya miaka 2000 watu wanasema unaenda kufilisika. Yaani manake kwenye kanisa roho inayosomeka ni ya watu maskini, hapa sio penyewe. Kama bado hutaki kupona hiyo roho, mlango ule. Tunataka kuhubiri Injili. Tunaposema kila mtu atoe kiwango fulani, unatakiwa utoe. Utajiri ni ufahamu, kufanikiwa ni ufahamu. Ndio maana wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Ni moyo, kwa lazima upone. Lazima upone. Tunahitaji injili ya urejeo ionekane, idhihirike katikati ya jamii, kwenye mitaa tunaoishi, kwenye koo tunazotoka. Ndugu zetu wanatucheka, wanaona si tumepotea, na kweli ukionekana sivyo. Natiatia huruma tu. Manake kanisa limepokea giza la kuwafanya watu wasije kwenye nuru. Narudia tena, upande wa pili, hao wenzetu wengine waliotangulia wokovu wanasema wao sasa ni wakati wa uamsho. Sisi sio uamsho, Kristo amerejea, na ni vita tukaokijua. Injili ni vita. Tunamuondoa mtawala aliyekuwa anatawala kwenye mitaa, anga hili tunamuondoa, Na unapoenda kumuondoa lazima usimame kweli. Na haki ya kanisa ya urejeo ni utakatifu, ndicho kitakachokulinda. Ufalme wa Mungu upatikanika kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sio nguvu ya misuli, sio nguvu ya kushika bunduki ya kimwili. Hapana, tuko kwenye ulimwengu wa roho. Ni wakati kanisa uliokoka katika urejeo, popote utakapopita ukitamka iwe. Tumetia huruma miaka mingi. Wimbo unanipa hamasa moja kubwa sana. Unapotaka kumtetea Kristo lazima ukubali na lazima usimame, manake yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza wa kila kitu, mamlaka yote anayo yeye. Kanisa letu huruma ni maskini, watu hawajatulia. Kwa tunaposhuhudia watu kwamba amerejea, lazima mabadiliko yaonekane kwenye nyumba yako na watoto wako, kwenye kazi za mikono yako. Manake Mungu wetu katikati kwa sasa lazima aonekane, lazima. Ndio maana ya huu wimbo, tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Tumeonewa miaka mingi, zaidi ya miaka 2000. Kanisa halina matokeo. Walokole ukiwaangalia walivyo tu wanyonge tu, hakuna unyonge. Fedha, dhahabu na mali vyote vya kanisa. Wewe umeokoka unasema eti nimeacha kuuza biashara mahala niliona pana wananizi. Una akili timamu wewe? Tunawaambia sasa ndio wakati kwenye mitaa tunaoishi, mtu wa mataifa asikusumbue, maana wewe una nguvu. Ndio maana ya urejeo kanisa. Ufalme wa Mungu upatikanika kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwenye mtaa unaoishi ukiwa maskini utateseka sana, na ninawaambia, manake Mungu wako hana thamani, hana nguvu yote. Kwenye ndoa yako ukiwa maskini, huna Mungu wako haonekani, utateseka sana, kwa sababu Mungu wako hadhihiriki. Mungu wa mume wako ndo anayedhihirika, si huna kitu. Mungu wa mkeo ndo mwenye nguvu. Mungu amesema yuko pamoja nasi, ameshuka, amekaa pamoja nasi, yuko katikati yetu. Popote alipo Mungu wa ukweli kanisa, hakuna giza. Manake hakuna umaskini, hakuna njaa, hakuna dhiki, hakuna matatizo. Ni wakati wa kanisa tukitamka tumetamka. Mimi nafanya popote nitakapokanyaga, nikitamka na ni shi kweli, kwa sababu ni kweli amerejea na namtangaza, natambua haki yangu. Wezekani mnasema Yesu ni Bwana mkiangaliwa ulivyo ovyo. Kanisa gani? Watoto wanaoongoza kufeli mashuleni ni wa walokole. Mungu yupi? Watoto wanaosumbua mitaani humu ni wa walokole. Mungu yupi? Manake hapo hakuna Kristo, wote ni wapagani tu. Mtu wa mataifa analia njaa na wewe wa Kristo unalia njaa. Nini hiyo bwana? Mimi natawala na kumiliki, wewe utalia njaa, mimi nacheka. Na sio filamu, ni uhalisia. Kwa sababu ya nini? Ya ufahamu. Nishasema hii miezi Njombe wanauza mahindi 6,000. We kwa sababu ya ufahamu wako mdogo unashindwa kuchukua 100,000 ukanunua nini? Mahindi, ukaistore ndani ya nyumba.
Alafu unaanza kulia njaa ndani ya nyumba. Wewe huna ufahamu, alafu unasema Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Wewe mjinga. Kumbukeni naongelea urejeo ni ufahamu wa kujitambua nafasi yako ni ipi ndani ya Kristo, ndio maana yake. Unajua kabisa una watoto watano, wanne, watatu, mwakani shule kuna mahindi yanatakiwa au mwezi wa 10, unaacha kununua mahindi leo hii, wewe unafanya fanya ujinga ujinga tu. Alafu wakati umefika wa kupeleka mahindi shuleni unalialia, Mungu naomba unisaidie. Wewe ni jinga, huna urejeo kwako wewe. Huna ufahamu. Mnanielewa? Mnanielewa ninachokihubiri? Mnanielewa? Hivi saizi mahindi yanauzwa 6,000. Kwa sababu huna ufahamu, unaangalia tu. Mwezi wa 10 wa 12 yanapanda bei. Kwa sababu huna ufahamu, ni mzigo kwako. Unajua kabisa kwamba mashuleni serikali yetu haiangalii wewe ni mlokole wala ni nani. Sheria ya nchi lazima itembee na isimame, na wewe humo, wewe umelala tumekaa. Mnanielewa ninachokisema? Tumeambiwa amerejea, na katika urejeo wake ni ufahamu, na ndani yake tumeambiwa tutatawala. Wakati shule zinafungua, wa mataifa na wengine wajinga wanalia, sisi tunacheka. Ni kwa sababu huu mwezi wa 6 tuliwekeza mahindi kwa bei rahisi. Amka! Msifikiri Mungu ni lidudu gani sijui. Ni ufahamu. Shetani ni ufahamu. Amka kanisa. Unaimba umerejea, umepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Kwa na akili wewe. Kristo anatenda, ni roho, ni ufahamu. Popote ulipo, ukijitambua hutalia. Haya magonjwa yanakusumbua kwa sababu hujitambui, huna ufahamu. Wamekwambia usizini. Ukizini kuna HIV, wewe unaenda kuzini. Una akili timamu? Jamani, si wamesema? Manake wewe ufahamu wako kama wanyama, ndio maana unatenda dhambi. Lakini mwenye Yesu ambaye ni Kristo aliyempokea amerejea, ufahamu umefanyaje? Hataenda kutenda nini? Atajitambua, na akishajitambua hii dunia ataishi kwa amani, magonjwa hakuna, njaa hakuna, kwa sababu unajitambua. Mwezi wa 6 huu mahindi wanauza bei rahisi, umenunua, umewekeza, una stoko ndani. Msifikiri Mungu anayehubiriwa sijui mkajua ni lidudu gani kanisa. Unajua Upentekoste umewadanganya miaka mingi, mkajua sio ni shetani kama ilivyokuwa anawacholea, mkajua na namna gani. Tunaposema amerejea na Mungu yu pamoja nasi, manake ufahamu umefanyaje? Tunajua mema, manake tunajitofautisha na wanyama wasiojua wanakoelekea. Kujua mema na mabaya, unajitambua, unahitaji kuvaa vizuri, unahitaji kula vizuri ili afya iwepo. Ndio maana yake kanisa. Kristo amerejea. Wenzetu huko Pentekoste wanasema uamsho. Hapa hakuna uamsho. Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Tunahitaji kutawala. Kutawala. Kwa sababu ufahamu tunao, tunaijua haki yetu sasa kwamba sisi vizuri vyote lazima tupendeze ndani ya Kristo. Ni haki yetu kupendeza. Yerusalemu mpya imepambwa kama bibi harusi, inafananishwa, imepambwa dhahabu. Sasa hiyo dhahabu kama inafananishwa na Yerusalemu, na inatukuka mbele ya Mungu, sio haki yako kuvaa dhahabu wewe. Sio haki yako kujenga nyumba nzuri yenye mapambo wewe. Sio haki yako. Nyinyi mnasema ni dhambi. Kote ambako injili imehubiriwa miaka 2000 ikikataza vizuri, Kwamba si haki ya kanisa. Hawana ufahamu, hawamjui Yesu ambaye ni Kristo, hawamjui. Cheni kunung'unika. Mapepo yanawasumbua kwa sababu huna ufahamu. Tumekuambia badilika tabia ya mila na nini, we bado umeng'ang'ania, eh? Kitatokea nini kwako? Utaona maisha ni magumu, ndoa ni ngumu, kwa sababu hujaamua kubadilika kwa tabia za kimila. Tabia za kimila kanisa zinakandamiza mwanamke, na mwanaume ana mazingira yake. Ndani ya Kristo hamna hivyo vitu. Amerejea sasa, tuachane na hivyo. Ndo maana yake, ndo maana ya ufahamu. Huu wimbo mimi naupenda sana, na ukiimbwa yani unagusa ndani. Yaani natamani hata saizi ningekuwa na gari kubwa nazunguka mikoa yote napeleka hii injili. Yaani natamani. Natamani. Kwa sababu kanisa limetia huruma miaka mingi. Miaka mingi. Huu sio wakati wa kulialia njaa, sio wakati wa kulialia magonjwa kanisa. Sio kabisa. Ni wakati wa kutawala na kumiliki kiroho na kimwili. Sio wakati wa kuogopa ogopa. Umelala unaogopa wachawi. Wachawi unapolala wewe, mtaa uliopo wewe lazima wakimbie. Ndio asili. Nilifurahi sana zile nyakati mnamoishi wanawafukuza kwamba huyu anaharibu vitu vyetu. Ndio hiyo ibada tunazozitaka hizo. Mme anasema huyu mimi huyu mke sitaki, madudu yangu yanaharibika. Hiyo ndio ibada ninayoitaka mimi. Yaani nakuona we kweli Kristo amerejea kwako. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha. Na maisha ni upendo. Tukikaa na kusimama katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu, tutatawala na kumiliki. Lakini ndani ya kutawala na kumiliki ni mabadiliko ya tabia kanisa. Tukitaka tuvuke. Unajua Roho Mtakatifu mimi nampenda sana. Hasa ukimpa nafasi hapa duniani aishi ndani mwako, anakufunulia kila kitu. Hivi mnafikiri huu wimbo ametunga nani? Wewe jiulizaje, wote hapa sisi wala sio waimbaji, wala si hatujui, wala sio walimu. Ametunga nani? Yupo katikati yetu. Yuko ndani mwetu. Anafunua kila kitu kwa sababu amepewa nafasi. Mpe nafasi, na ili apewe nafasi ndani mwako aishi ni utakatifu. Mimi ningeomba na kuwasihi, acha kutumia akili yako. Wengi hapa mnafeli, mnataka kutumia akili zenu na kuwategemea wanadamu. Kristo amerejea. Unaweza kuwa ni mtumwa kwa mtu kwa sababu ya ufahamu wako mdogo. Mwambie jirani yako, unaweza kuwa ni mtumwa kwa mtu kwa sababu ya ufahamu wako mdogo. Toeni sauti kanisa, cheni masiala. Toeni sauti. Tamka tena. Ni wakati wa mwanamke wa kutawala na kumiliki, sio wa kutawaliwa. Ndio maana yake. Ni wakati, na yote ni ufahamu. Wakati mimi naokoka, mdogo wangu alisema unaenda kufilisika. Unaona, yani kawaza, yeye mwenyewe ni maskini. Alafu yeye ananishauri kwamba usiokoke unaenda kufilisika. Sasa ukimwangalie mwenyewe alikuwa ananitegemea mimi. Kumbe nikakumbuka, kumbe yeye anaona mimi nikienda huko kwenye sheria ambayo yeye hayuko, sitampa kile ambacho nilikuwa nampa. Kwa anashauri mimi nisiingie wapi?
Na nimefunga malango kweli. Kiona mimi naongea kitu hapa, sio kwamba na bipu. Mimi niko kazini kwa Mungu kweli. Kitaka unifaidi mimi nifuate mimi. Waliotufikisha hapa ni ndugu ndugu hao mnaowaona. Mila na desturi. Za huyu ni mjomba, huyu ni shangazi, huyu ni mdogo wangu, huyu ni kaka. Ni mila na desturi. Huyu ni dada. Ni mila nini? Ndizo zilizotufikisha kanisa mpaka leo. Wewe umeokoka afu unaambatana na wasiookoka. Ametoka kutambika, ametoka kwa mganga wake, amebeba na mizigo, anakuja ndani mwako na uchafu. Ni ngumu sana kuimeza hii kwa sababu bado hamjapona. Ila chini ya jua ni pagumu. Ni pagumu. Ufalme wa Mungu upatikanika kwa nguvu. Nao wenye nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Huna nguvu, hutatawala na kumiliki. Niko kwenye anga la Njombe na uondoa ufalme uliokuwepo, utawala uliokuwepo kiroho. Ndio maana niko hapa. Na nimepewa mamlaka. Siku nitakapokanyaga ardhi yote na ubiri Injili, utawala hapo umekufa moja kwa moja. Haleluya. Kwa sababu ni kweli, ni wakati umefika, Mungu ni naye. Kwa ningependa mwenzangu na mimi uende pamoja. Tusimdhalilishe Yesu, maisha yetu yabadilike. Sawa watu wa Mungu? Acha kulialia, zingatia mafundisho na maelekezo. Tunafundishwa kwa kuhubiri, mnasikiliza na nyimbo. Hizi nyimbo ni elimu pekee. Zingatia sana kila ubeti unaotamkwa hapo, zingatia, ni dawa. Ni dawa. Amina.